Na mtazamaji, kwenye makala ya Kona ya Afya tunaangazia homa ya mapafu au ukipenda pneumonia, ambayo ni hatari kwa watu wazima na hata watoto. Hapa Kenya, vifo vya watoto vinavyohusiana na pneumonia vinachangia asilimia 16 ya idadi ya vifo vyote vya watoto chini ya miaka 5, na bado hatari yake ni kubwa sana. Mwanahabari wetu Nuru Abdulaziz anatujuza mengi.
Nimonia ni maambukizi kwenye mapafu, hutokea wakati maambukizi yanasababisha vifuko vya hewa kwenye mapafu yako au ukipenda alveoli kujaa majimaji au usaha.
It's a disease that tends to affect the lungs and can affect either one side of the lung or both lungs at the same time. We understand that a lot of our deaths that are caused by pneumonia majorly affect children below 5 years of age and also the elderly above 64 years of age.
Ili kubaini ukweli kuhusu maambukizi zaidi miongoni mwa watoto, tulifika katika wadi ya watoto ya hospitali ya rufaa ya Bungoma na kuzungumza na baadhi ya wazazi walio na watoto wanaougua nimonia.
Alikuwa na shida ya kulia, alafu alikuwa anamwaga joto jingi kwa mwili, alafu pia kitovu ilikuwa imefura. Na tulipoingia tukielezea daktari, daktari akatuelezea kwamba cha kwanza alimshughulikia, alipomshughulikia akatuambia kwamba anaugua pneumonia.
Nilikuwa nimekuja therapy. Ndio niliambia mtoto anastuka stuka.
Alianza kutapika na kuendesha. Vile daktari alipima akapata ako na ugonjwa wa pneumonia.
Wengi huhusisha maambukizi ya nimonia na msimu wa baridi.
There are various causes of severe pneumonia, which includes bacteria, it includes also fungal infection. There are also other organisms that can actually cause severe pneumonia. So it's not usually as postulated, because most of our population believe that when you're exposed to cold, then you basically suffer from effects of severe pneumonia.
Ikiwa nimonia yako ni matokeo ya bakteria au virusi, kuna uwezekano wa kuisambaza kwa mtu mwingine. Dalili za ugonjwa wa nimonia ni pamoja na kamasi ya kijani, njano au hata nyekundu inaweza kuzalishwa kwa kukohoa, homa, jasho na baridi, ugumu kupumua, maumivu makali ya kifua au kuchomwa kisu ambayo huongezeka wakati unapumua kwa kina au kukohoa, kupoteza hamu ya kula, nguvu kidogo na uchovu, kichefuchefu na kutapika haswa kwa watoto wadogo, na kuchanganyikiwa haswa kwa wazee. Kutokana na dalili zinazojitokeza, wakati mwingine wazazi hukosa kufahamu ni ugonjwa upi.
Alikuwa anyonyi, anaponyonya anatapika, alafu ana sweat kichwa sana na kuhara pia. Nifikirie maybe ni malaria.
Watoto wachanga wanapaswa kupewa chanjo tatu muhimu dhidi ya nimonia. Nuru Abdulaziz, NTV.